Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni.
Kwenye kikosi cha Simba hamna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza akaingia.
Huyu kasema hili na yule kasema lile.
Basi hapo ndo mmeshakosea na tumekaa pale juu. Kwa hiyo kwenye
Nani yupo sahihi?
La kujifunga.
Ulijifunga?
Eh.
Baba, si mlirekodi mechi. Au kuna mechi gani?
Sema Malone si umedunda ukampita.
Ah, ukuta ukaingia upepo.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Mimi ndugu yako, niangalie vizuri ndugu yako. Mimi unanikatalia interview ndugu yako. Ah, usinifanye hivyo bwana, njoo.
Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Narusha kichura chura.
Okay bana, leo ni Machi 17 mwaka 2025. Popote ulipo wewe mwana michezo, karibu sana kwenye Kijiwe Soka. Tuzungumze yote ya kimichezo, tujadili mada kubwa za michezo ambazo zinakuwa zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Bana, sasa hivi moja kati ya vitu ambavyo vinaondoka sana au moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa sana ni kuhusiana na vita ya mfungaji bora wa msimu huu 2025 2026. Mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua akiwa na mabao almost 12 ndo top scorer. Sasa twende tukazungumze na ndugu zetu kwamba hao maoni yao, nani wanadhani anaweza akachukua kiatu cha mfungaji bora msimu huu. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Ramadhani Mbegu. Tuanze tukazungumze na ndugu zetu ambao tutajadili hichi kwa pamoja. Yes bana, habari ya kwako ndugu yangu?
Ah, salama ndugu yangu.
Shwari?
Shwari shwari.
Za majukumba.
Ah, fresh. Tunapambana.
Mfungo vipi shwari?
Ah, mimi sifungagi kwa kweli.
Kwa nini?
Ah, mimi ni Mkristo ambaye najua kufunga sio lazima ufunge kula. Kwao naangalia ile mizizi saba ya dhambi ndo nachokifunga kimoja hapo tu.
Okay. Sasa bana, tumekuja hapa tuzungumzie issue ya top scorer. Tumeona mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua wa Simba ndo kinara pale akiwa na mabao almost 12, lakini akifuatiwa na Clement Mzize pamoja na Dube wao wakiwa na mabao 10. Wewe kwako wewe prediction yako ikoje kwenye issue ya mfungaji bora mpaka sasa hivi?
Kiukweli kwenye ligi ya Bongo mtu ambaye hana mpinzani kwenye kuwa kocha anasema huwa wawili ndo anaowaamini na kwenye wawili mmoja ndo anamwamini zaidi ambaye ni Ahoua. Kwa hiyo ikitokea timu imeshapata tayari ushindi na mmoja ashapiga Ahoua, nyingine anachukua Ateba. Lakini kiuhalisia kama jamaa angetaka achukue kiatu ungekuta akishachukua. Alafu kingine ambacho watu wengi huwa wakiangalia, mtu kama Ahoua angekuwepo pale Yanga, yani ungekuta sasa hivi ana magoli sio chini ya 20.
Kwa nini?
Kwanza Yanga wanatengeneza nafasi.
Sogea huku mwanangu.
Kiuhalisia Yanga wanatengeneza nafasi na Yanga hawana mechi ngumu kama Simba alivyo na mechi ngumu. Kuna makoloni. Yaani ukiangalia Yanga timu ambazo yani zinamkazia anaanza na Simba, Azam, JKT na Tabora. Yani timu nne tu ndo ambazo akienda akishinda anashinda kidogo, labda kwa kuna mapicha picha. Kwa hiyo manake zile zingine ambazo anashinda sita ngapi, hawangekuwepo kwenye sita unakuta ana 4 au ana hat-trick, kwa sababu yeye nafasi zake ukiangalia nafasi za Ahoua jinsi anavyozitumia super.
Sawa bana, nikushukuru. Ngoja tuzungumze na wenzetu pia tuone wao maoni yao yako vipi, kituzungumzia ile kwenye fact. Kwenye vita mfungaji bora msimu huu 2025 2026. Wewe unadhani nani anaweza kabeba kiatu cha mfungaji bora?
Hiyo ni kwamba haipingwi, ni Jean Charles Ahoua ndo anabeba hicho kiatu, kwa sababu nikiangalia ndo mchezaji ambaye anastahili kubeba hicho kiatu.
Kwa nini anastahili? Kwani wengine hawastahili kina Dube, kina Mzize?
Wanastahili, lakini mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu, mimi nimeona hivyo kwa mtazamo wangu, yani ninavyoona mimi.
Sawa. Au unaongea kwa sababu unaye shabiki wa Simba?
Hapana. Ukweli lazima uzungumzie kama ulivyo. Mimi nazungumza ukweli.
Sawa bana, nikushukuru sana.
Hamna shida.
Faza, habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Heshima yako.
Malaba hizi.
Bana, kwa majina unakuita nani?
Mimi naitwa Kenneth Stanley Mchiwa.
Shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Bana wote. Bana ndugu yangu kijiwe hichi wote ni wanyama man. Kila mtu ambaye namgusa hapa shabiki wa Simba. Yanga wanakimbia.
Wanakimbia.
Wanakimbia nini?
Wataongea nini sasa? Ajitahidi kufunga magoli ya nani, sio yale ya Maana magoli ya penalti unaweza mkaenda sana mwenzio kama kafunga magoli sio ya penalti, anachukua kiatu.
penalti.
Kwa hiyo ajitahidi kufunga magoli ya kawaida sio ya penalti. Hilo tu basi.
Sawa. Kwa hiyo wewe unadhani kwenye hii yeye anaweza akabeba hicho?
Yaani kama angejitahidi kufunga haya magoli ya kawaida, anachukua. Yupo vizuri.
Sawa bana, kushukuru sana.
Asante.
Sawa bana, bado tuko kijiweni hapa kuzungumza na ndugu zetu kuhusiana na vita ya mfungaji bora msimu wa 2025 2026. Hapa niko naona huyu jamaa bana, kila nikiendaga kijiwe namkuta, nikienda huko Mwatano namkuta, nikienda wapi hapo kwa Mudi namkuta. Leo tena nimekuja hapa nimekukuta. Ndugu yangu, inakuwaje?
Ah, safi safi, inakuwaje?
Shwari.
Shwari ndugu yangu.
Wewe unatufuata au yani kuna namna hivi unanusa harufu kwa
Hapana, hapana. Mimi waga kila chimbo utakaloingia 100 utanikuta. Kwanza mimi niwape pole kwanza washabiki wa Liver. Kabla hujaniuliza swali lako la msingi, niwape pole washabiki wa Liver kwa kulilia kikombe kile cha mbuzi na kukikosa.
Carabao Cup?
Ile Carabao Cup si ni mbuzi, maana alitubeza Arsenal kupigwa na Newcastle likawakuta na wao. Kwa kweli mimi nashukuru kwa hapo ndugu yangu.
Sawa bana. Sawa, tuachane na hiyo mambo ya Carabao, hayo mambo ya nje si hayatuhusu sana. Tunataka tuzungumzie kuhusiana na vita ya top scorer. Of course ungejitambulisha kwa majina ingekuwa busara zaidi kwamba ni shabiki wa timu gani, pia unadhani nani ambaye anaweza kabeba kiatu cha dhahabu katika msimu.
Kwa majina kwanza naitwa Fabiano Patrick, ni shabiki la Simba kulialia. Kwa top scorer kiukweli tuseme tusiseme zambi, anachukua Jean Charles Ahoua. Na yule ana sifa zote za kubeba. Kwanza ni MVP aliyo.
Hivi kwa nini mnamsahau Mzize? Yaani Mzize hamuoni boli ambalo anacheza na magoli ambayo anafunga.
Blaza, hemu angalia kwanzia ile defense yetu pale Simba hadi kule kikosi cha ushambuliaji. Blaza, kile kikosi sio cha mchezo. Kile kikosi hatutengenezi timu hiyo, ni drama. Yaani ukweli kabisa, kuanzia golikipa bora iwe mkono tutaondoka nao. Alafu kiatu tutaondoka nacho. Na kombe pia tunaondoka nao. Yaani hakuna tunachobakiza.
MVP.
MVP pia anatoka kwa sasa unachukuaje MVP na ikiwa mkono, sijui mfungaji, kombe, kila kitu tumechukua, afu MVP ukachukua sehemu nyingine. Itakuwa kwanza ni utovu wa nidhamu na ametukosea.
Kuna watu wako chini wanakichafua, timu za chini wanakichafua baraa.
Hapana, hapana. Yaani kwa MVP kwa huku timu za bondeni bondeni usituambie kuna mtu anayekichafua zaidi ya pale Simba. Hamna. Yaani utakuwa tunadanganyana. Yaani kiukweli kabisa Simba imejipata, Simba imekolea. Umeona? Yaani uwe MVP pale, uwezo kaniambia kuna watu pale wanaokichafua. Kuanzia labda ukiliangalia Lingoma, hilo Jean Charles Ahoua, umeona? Ukija ukiangalia kuna jitu hapa linaitwa nanili, ili Yusuf Kagoma. Ni hatari ndugu yangu. Yaani hilo unaambiwa kuna watu walikuwa wanalililia hadi kesho wanalitaka na wameshindwa kulipata. Sasa leo hii ukatoa MVP sehemu nyingine kweli? Kwanza utakuwa unatukosea heshima bwana ndugu yangu. Yaani bora hata utuambie kiukweli muda kitu cha ufungaji bora mjiangushe, lakini sio kwenye MVP. MVP lazima atatoka ndani ya kikosi chetu.
Sawa. Yaani wana Simba mnaonekana bado Yanga anaongoza ligi, ila wana Simba mnaonekana kama mnajiwekea asilimia kubwa kutoa ubingwa. Yaani kipi ambacho kinawapa ujasiri sana?
Nikwambie kitu, Simba ni eagle. Hao wengine ni ndege wadogo wadogo. Ndege wadogo wadogo wanaruka ila wana sehemu zao za kuishia. Yaani kuna anga fulani akishafika kule juu anashindwa, anarudi chini. Kwa hiyo Simba ni eagle, yeye liko juu kule linawaangalia. Na ndio maana wanaongoza ligi hawana raha. Yaani wa kufananisha Bongo na Simba hatujamuona. Na bado haja.
Kwamba mmejitafuta mmejipata au ni vipi?
Huo mchongo wa kusema tunasuka kikosi ule kwa ni mchongo ili waingie kwenye 18. Ili ukitaka kujua ni ukweli, wale wenyewe ndo walitukimbia sisi, walituzuia pale getini.
Bana, hiyo tuachane nayo. Sawa. Kwa hiyo kwenye vita wewe unadhani kwamba Jean Charles Ahoua anaweza akachukua?
Yaani kiukweli, yani kuanzia huyu tunayemuita Steven Desa Mukwala atakuwa nyuma ya Jean Charles Ahoua. Hawa wote unawaona, hawa wote unawaona wenye goli 10 10, Dube na huyo mwenzake wanamuita Clement Mzize, hawawezi kufika mbali. Blaza, yaani Simba ya sasa hivi
Kwa nini wakati Yanga anashinda mabao 5-5 shehe wangu?
tulipotoka kwenye mechi ya Azam, tuliposuluhia suluhu ya 2-2, tulisema kwamba tunahitaji pointi 30, zilikuwa zimebaki mechi 10. Sawa. Hadi sasa hivi tumebakiza pointi 24. Na hizo 24 kuna mtu fulani tu alituzuia zuia kusema tusicheze naye. Ina maana kwamba sisi tungepiga tulikuwa tumebakiza pointi 21. Na kumbuka hili, hizi mechi zilizobaki hakuna suluhu, hakuna atakayepigwa chini ya goli 2. Yaani hilo kumbuka. Tuko hapa ndani ya kikosi hapa na tutakuja hapa hapa kwenye chimbo jipya, tutaongea tena tukiwa tunakabidhiana kombe. Yaani hao wengine unaona wanaopita na majezi jezi yao sasa hivi wanatupitia mbali. Yaani sasa hivi Simba imekuwa ni timu ya kuogopeka kiukweli kabisa. Yaani hao wananchi usiwaone hivyo wanatupitia mbali, salamu wanatugeia kwa mbali. Sasa hivi wanaongoza ligi lakini hawana raha, hawana raha hata kidogo wale. Umeona? Kwa hiyo yani usio na pressure kwenye swala zima.
Sisi Simba kuchukua ligi. Ile ligi ni ya kwetu, labda tu tujiteleze bahati mbaya. Labda tuteleze kwa bahati mbaya, ila kwa mwananchi kubeba ligi hiyo ni story nyingine.
Bana, maneno hayo mshikaji amemwacha mwananchi, alikuwa anatembea hapa akasimama. Unaona kama tambo zimezidi. Vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Shwari?
Shwari.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Imara.
Imara. Oh, Imara, Imara kama Imara. Bana, tupo hapa na washikaji zako hao wote tumeona ni kwa tunaongea hapa. Wote ni wana Simba bana. Nakwambia kwamba msimu huu wao wanabeba kiatu cha dhahabu, mfungaji bora anachukua anatoka kwao, MVP anatoka kwao, kipa bora anatoka kwao na kombe wanachukua. Wewe kama mwananchi wewe kwako unasemaje?
Mi naona kwa upande wangu kama haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga hii aisee, watu sijui kwa nini wanaichukulia poa. Ila wanaichukulia poa ila sio poa.
Wamesahau kwamba hii daima mbele nyuma mwiko.
Wamesahau, si wanajua tu yani wao wanaongea kiushabiki ila hawaongei kimtazamo, hawaangalii gepu ambalo wanalo pale kwetu kulifikia, wanadhani ni rahisi rahisi tu.
Sawa, tuangalie kamera pale. Kwa hiyo sasa wewe unadhani kwenye hii vita ya mfungaji bora msimu huu 2025 2026 nani anaweza akachukua?
Hii hapa anachukua Mzize. Anachukua Mzize, hakuna wa kumshusha kwa sababu
Lakini mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua anaongoza na mabao 12, Mzize na 10.
sawa, hawa anaongoza, lakini si unajua wao wanafunga mara moja moja, ila unaona katika mechi alizocheza Mzize na Ahoua, Mzize yeye kila akipata nafasi anafunga goli, ila Ahoua sio penalty, ila wao ukihesabu magoli aliyoyafunga mengi ya penalty, ila Mzize ni papa kamba.
Afungi ya penalti.
Kwa hiyo yeye anapata nafasi kubwa za penalty. Kwa hiyo unaona Simba pale wanaweza kawa wanabebwa kwa kiasi fulani, kwa sababu kwa nini magoli mengi yao ya penalty yasiyo ya kutafuta?
Sasa anabebwaje?
Ndio hivyo, yani ukisikia kwamba timu kubwa, si wanajua Simba ni timu kubwa, na siwezi kukataa Simba ni timu kubwa, ila kwa ubora wa Yanga lazima tu Simba aheshimu.
Au sio? Bana, nikushukuru sana ndugu yangu Imara, Imara kama Yanga.
Asante.
Bana, poa sana. Sawa bana, yani kuzungumza kote hapa nimempata mwananchi mmoja tu. Si huyu mjomba naye nimbahatishe, sio anaweza kawa mwananchi au anaweza kawa Msimbazi. Mjomba, habari ya kwako?
Safi.
Shwari?
Shwari.
Kwema bana.
Kwema.
Wewe shabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Sasa wote hapa Simba ndugu zangu kweli.
Kweli.
Kwa nini wote yani mnakuwa mnakaa wote ni Simba?
Simba ni timu kubwa hiyo.
Kwani Yanga sio timu kubwa?
Au ndogo.
Udogo wao uko wapi?
Si unaiona wewe mwenyewe tu unajua hiyo.
Hamna, sasa anaongoza ligi udogo wake uko wapi?
Udogo wake mdogo sana hiyo.
Mdogo kwenye engo gani? Au kwenye ufungaji? Sawa bana, tuachane na hayo. Kwenye vita
Kwenye ufungaji kucheza ni wadogo sana.
tuzungumzie kwenye issue ya mfungaji bora mpaka sasa hivi. Unadhani nani anaweza kachukua kiatu? Tumeona pale Simba pale mnaongoza yuko Jean Charles Ahoua, lakini pia wananchi wao wana wawili, Clement Mzize na Prince Dube, ambao wao kwa pamoja na mabao 10 10. Unadhani nani anaweza akachukua kiatu kwa msimu?
Kwa hapa mimi ninavyoona Shazi ndio anachukua hiyo.
Kwa nini mnavutia upande wenu bana wana Simba wakati hamtaki kuongea ukweli?
Mchezaji bora huyo.
Ubora wake uko wapi?
Si unaona magoli mengi?
Sasa magoli mengi sikafunga ya penalti.
Hayo hayo yanatosha tu.
Sawa, nikushukuru sana.
Haya, mimi naitwa Christopher Chaeka bwana.
Bana anaitwa Christopher Chaeka. Mjomba hataki mambo mengi, anakuambia kwamba Yanga ni wadogo. Sawa bana, mimi nikushukuru sana kutokea mtaani ambako tulikuwa tunazungumza na ndugu zetu hawa, kila mmoja akatoa ya kwake ya moyoni, lakini mimi kitu ambacho kimenisikitisha nimempata mwananchi mmoja tu. Tena mwananchi mwenyewe alikuwa anapita njia. Nilikuwa natamani kidogo wananchi wangekuwa watano na Simba angekuwa watano, inge make sense sana. Wananchi inaonekana kama kijiwe hichi sio kijiwe chao sana cha kutamba. Wametoroka au si? Sawa bana, mimi naitwa Victor Lusega, nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu Ramadhani Mbegu ambaye amehakikisha kila kitu ambacho nakiona kinakaa sawa. Nikushukuru sana, nikwambie tu kwamba huu ni mwaka 2025. Sisi kama FGA TV tunakwambia kwamba hili ni chimbo jipya. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo vinatoka mtaani utavipata vingi sana na utegemee kuvipata vingi sana. Nikutakia wakati ulio mwema, lakini pia nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma. Bye bye.
Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni.
Kwenye kikosi cha Simba hamna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza akaingia
Huyu kasema hili na yule kasema lile.
Basi hapo ndo mmeshakosea na tumekaa pale juu. Kwa hiyo kwenye
Nani yupo sahihi?
La kujifunga.
Ulijifunga? Baba, si mlirekodi mechi. Au kuna mechi gani?
Che Malone si umedundadunda ukampita.
Ah, ukuta ukaingia upepo.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Mimi ndugu yako, niangalie vizuri ndugu yako. Mimi unanikatalia interview ndugu yako. Ah, usinifanye hivyo bwana, njoo.
Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Narusha kichura chura.